Bana wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mnaitwa Mr. Mamen, big shout out to wewe bwana ambaye unazidi una subscribe na like na comment. Mimi kazi yangu ni hiyo tu, kuhakikisha kila siku napata exclusive interviews. Niko na my brother Nedy Music, tuzungumzie hapa habari zetu. Muda mrefu kidogo alikuwa China, natumai atakuwa ananielewa Kiswahili chetu hichi mando cha nyumbani. Tuzungumza naye mengi hapa. Yaani yakwaje?
Poa sana, mambo vipi?
Shikamoo.
Bomba kabisa.
Wewe kitambo ni Simba kumbe. Umeamua udhihirishe baada ya zile goli 6.
Ah, na tujazimia.
Umewaka bana.
Thank you so much, brother.
Sijui nikukaribishe Tanzania au kwa sababu ushakuja wiki kadhaa.
Hamna, niko nyumbani sana. Kwa hiyo hauna haja ya kunikaribisha. Yeah.
Kwanza hongera pia kwa sababu ujio wako tu TZ umekuja na kazi yako ambao shirikisha Barnaba Classic. Ni kazi ambayo sasa hivi inapepea, mabodaboda wakipita huko wanaruka nayo. Plani yako ilikuwa ni kurudi kwanza au ilikuwepo lakini ratiba kwamba ngoja ifike kipindi fulani ndio tufanye hii jambo?
Honestly kabisa, wimbo wa mimi na Barnaba ulikuwa utoke before sijasafiri, lakini kulingana na makubaliano ya mimi team pamoja na distribution ambayo ilikuwa tuna distribute kazi zangu, waliniambia inabidi utoke wimbo wa Adu pamoja na Singa and then mwaka ukipinduka utakuja wa Barnaba. So photoshoot pamoja na vitu vingi sana vilishafanyika before. Kwa hiyo niko China, nilikuwa na project kwenye simu tunaiangalia, lakini thank God kwamba nimerudi salama nikiwa mzima. Tumepanga tarehe, tumeweza kusubmit na wimbo umeweza kutoka, mashabiki wameupokea. Nashukuru sana kwa love ambayo wamenionyesha. Yeah.
Tukihesabu kiumri, lakini pia tukihesabu kwa mujibu wa mziki alioanza kipindi hicho Barnaba na wewe ni rank tofauti.
Tofauti kabisa.
Alianzaga Barnaba na wewe
Ni mwalimu, ni baba mzazi pia kwangu. Yeah, kwa sababu Barnaba ndo mtu pekee ambaye alinishika mkono na kunipeleka THT, Tanzania House of Talent.
kabisa.
No one knows. Hakuna alowahi kunipeleka mule na nikafanyiwa interview na Ruge Mutahaba marehemu. Yeah, before hata wasanii wengi siwezi kuwataja majina wakajua, lakini before hao hawajafika THT mimi nilikuwa pale, nimesoma darasa pale kwa mwaka mzima, na kama juzi uliona msiba wa marehemu Lowassa, Peter Msechu aliwahi kuzungumza akasema, mimi nimefundisha THT na moja ya wanafunzi wangu alikuwepo Nedy Music. Yuko sahihi kabisa. Kipindi Peter Msechu hana ule mwili wa utajiri alikuwa ni mwalimu pale Tanzania House of Talent kwa muda wa miezi 6 to 8. Tulisoma kwake, ilikuwa asubuhi tunaenda Coco Beach mazoezi, jioni tunakuwa naye, kesho tena, na ukichelewa kuingia mazoezini anafunga geti. Kwa hiyo Barnaba ndo mtu pekee ambaye aliniaminisha kwamba una kitu nakiona, though nilishafanya project before, lakini unaweza kupata darasa ambalo likakupiga msasa na kupata maujuzi mengi sana kwenye safari yako.
Bana Barnaba, kula maua yako my brother, ni miongoni mwa wasanii wengi sana ambao tunasikia walipita kwenye mikono yako ukawashika ukaambia wewe so THT, kula maua yako my brother, umetisha kwenye hilo. Nedy, wakati unaenda China, wengi sana hawatambui ni project zilikupeleka kule, mfumo wa maisha, shemeji yetu au kuna nini?
Okay, well, namshukuru Mungu kwamba sasa hivi sio kama zamani. Unajua kuna maisha kama anavyosema ma feeling ni hatua katika kila kitu. So far so good, mimi niko na biashara ambayo imetokana na muziki ama brand ya Nedy ambayo inaitwa Fine Boy Store. Fine Boy Store ndo kitu pekee ambaye kilinipeleka China, nikaweza kwenda kuona fursa ambazo naweza kuzifanya nje na music and two times now nimeshasafiri kwenda kule kwa ajili ya kuweka vitu sawa na biashara inaendelea kwenda vyema. Kwa hiyo ukiniona nimepiga trip ya kule ni fursa, ni kuangalia fursa tobo liko wapi, ili mradi ukaweza kufanya mengine zaidi. Yeah.
Walienda wafanya biashara wengi China, tulikuwa tunapokea pale airport. Miongoni mwa maswali ambayo tulikuwa tunawauliza ni kupata uhakika nyimbo za wasanii wa Tanzania ama kazi za wasanii wa Tanzania ni wapi huwa wanasikilizwa sana kule. By the way, Nedy ulikuwa kule na wewe ni msanii, labda kwako tupate huo uthibitisho.
Uthibitisho niseme ukweli, ukienda kwenye Migahawa ya Watanzania ama inaopika vyakula vya Kitanzania, nyimbo za kibongo utazisikia. Lakini pia ukienda club ambapo Watanzania wengi sana wanakwenda, nyimbo za kibongo pia utapata nafasi. Beside that, siwezi kukudanganya kwa sababu Wachina ni wabinafsi 100%. Utasikia ngoma zao. For example, hata mitandao mingine wameban, huwezi kuitumia kule. TikTok huwezi kutumia ukiwa China bila VPN ya wao ambao unaweza kuitumia. Kwa hiyo mimi nikiwa kule TikTok hata niwe na promotion ya nini siwezi kutumia. Na kuna sound pia za kwetu Bongo. Unaweza ukataka kuposti video uweke soundtrack ya msanii, wanaban baadhi ya nyimbo. Kwa hiyo sehemu hizo ndo unaweza ukasikia ngoma za Kiswahili.
Na Waswahili hakuna yale mambo ya utimu kule bwana, wote tupo huku.
Yeah. Ngoma zinalia zote kiukweli kabisa. Yeah.
Na misingo inaruka, shule inaruka, na D Music leo inaruka watu.
Watu wanaenjoy. Hivyo yani. Yeah.
Wakati hujaondoka ondoka hapa uliacha kuna maneno mengi sana kuhusiana na dada yetu mmoja kwenye tasnia music industry hapa. Sijajua imeishaishia vipi yule Malkia Karen yule.
Nani?
Shughuli sasa hivi ni kazi tu.
Actually hakukuwa na kitu tofauti na kazi pia.
Okay. Tulikuwa ni mifumo tu ya mitandao.
Sidhani kama ni mifumo kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, kwa hiyo hata vilivyokuwa vinafanyika vilikuwa ni vya karibu tu. Yeah.
Kwa kuna zawadi umemchukulia hapa kwa kuja kutoka China.
Hapana.
Kwa nini sasa ni rafiki yako yule?
Kwa nini sasa nikwambia hata kama nimemchukulia?
Ile ilikuwa ni project ambayo ulikuwa uko China, ilitakiwa ifanyike before upo kule. Umerudi sasa hivi, it means kuna ma project mapya mengine sana ambayo yanakuja kwako.
Mengi sana, mengi sana, mengi sana.
Utuambie ndugu yangu.
By the way, kuna kolabo nyingi sana zinakuja za nje na ndani pia, and thank God kuna kolabo kubwa sana nimeifanya na msanii mkubwa sana wa hapa Bongo. Nikisema mkubwa namaanisha mkubwa. Tuombe Mungu iweze kutoka and mashabiki waweze kuenjoy project hiyo kwa sababu ni kubwa pia.
Mashallah.
Naipa 100% inshallah.
Ni miongoni mwa wasanii ambao wana lebo zao.
Hapo sasa.
No?
Nataka kuunganisha matukio but ni msanii mkubwa sana, msanii mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
Herufi zile zile lakini ADH.
Bana mundani kama kuna joto joto hivi.
Kweli.
Leo ni.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, ongea na wananchi wako. Na nafikiri nipeleke salamu tusafiri kutoka hapa twende zetu Zanzibar. Kuna stories za kwamba wasanii wa Zanzibar like hawasapotiwi wakija huku. Na nisha kusikia NEDY Music yule ambao ufanye muziki wa Zanzibar kuna kipindi ukakataa ukasema ah.
Hapana. Hayo yote sio ya kweli. Fanya mziki mzuri, toka, tafuta soko, tafuta connection, fanya kile unachokiamini, nafasi zipo na hakuna mtu wa kusema huku asapotiwa. Natoka watu Mwanza, Mbeya wanahita hapa, toka Zanzibar njoo tu hit, muziki uendelee. It's an problem. NEDY Music, Fine Boy from Tanzania, Fine Boy CEO, Mpemba mmoja tu. Mapenzi out on all platform. Keep streaming. One love.
Tumpe maua yake ma feeling mama Nedy kabla hajamaliza.
Bonge la ngoma. And by the way, vitu vingi sana viko kwenye hii mashine. Yaani hii mashine ikichukuliwa mimi nina kilio. Kwa hiyo mpaka kuja hapa ni kuhakikisha kwamba studio yetu ipo hapa. Hakusema tu ukweli, lakini hata mapenzi, gitaa ilipigwa studio mbili tofauti kwa sababu ya hizi changamoto ya kumiliki studio yake. Kwa hiyo leo hii tuko na sehemu hapa, ina maana vitu vinaweza kufanyika kwa vizuri. And congratulations my feeling and no problem. NEDY Music, niko hapa, tushushe mawe baba.
Bali maisha mabadha Nedy, big shout out tukamchukulia.
Bless up.
Unasema ndo kumchukulia nini?
Masofa yake. Wala wazee, shukrani sana.
Very to the Kidi Bongo since for the hours of all exclusive stories. Till next time, makubwa kazi yangu mimi kuletea exclusive. Si ndio hivyo? Ciao.